Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo mtazamaji wangu, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na huwa ninakukumbusha tu, hata kama umeweza kuamka ukiwa unapitia yapi, ukiwa yani unajisikia ya kwamba unajiuliza, yani nitafanyaje, itakuwa namna gani? Kuna Mungu ambaye hakuna jibu lako. Kuna Mungu ambaye anakujua. Kuna Mungu ambaye anakufikiria. Usije ukakosa matumaini. Mungu yupo ni kwa sababu yako. Mungu anakufikiria mema. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya ataweza kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu na kuendelea na kutuongezea matumaini kupitia hilo neno. Hivyo basi karibu tubarikiwe pamoja.
Mtazamaji wangu, karibu tuendelee kujifundisha neno la Mungu ambalo linaongea juu ya ufalme wa Mungu. Na tumeona ya kwamba siku ya jana tumeongea juu ya ufalme wa Mungu na ambao ni kwa watendakazi, wafanyikazi Mungu na hata watu ambao ni watiifu. Leo tutaangalia wajibu wa mfanyikazi. Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 7 hadi wa 10. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Asanti Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu. Tunakuomba unene nasi, itumie kama chombo tu, utubariki, ututie nguvu, ili neno lako lisindi kutujenga katika ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Biblia inasema hivi: lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kuyafanya. Wajibu wa mfanyikazi. Mtazamaji wangu, kama vile tunaendelea kujifunza neno la Mungu, sisi ni wafanyikazi katika ufalme wa Mungu. Na tunaona ya kwamba tuko na wajibu ambao tunapaswa kutekeleza. Hapa Yesu anatoa mfano wa wafanyikazi tu kama vile vile ulivyo unavyo mfanyikazi kwako ama vile wewe ni mfanyikazi kwa mtu. Na tunaona ya kwamba mtu mfanyikazi kila wakati anakuanga ni kwa ajili ya kutumika. Na ndio tumeulizwa kama ataenda shambani kulima ama kufanya kazi shambani, aende kulisha ng'ombe, na akifika mwajiri wake kama inawezekana amwambie aketi amtengenezee chakula. Na tunaona Yesu anasema hiyo haiwezekani. Hata kama amekuja na amechoka, itabidi aingie pale jikoni atengeneze chakula, na kwanza atampatia mwajiri wake akule kwanza, na akimaliza kula naye ndipo atakapokula. Na hili jambo linatufundisha ya kwamba sisi kama watendakazi, kama wafanyikazi katika ufalme wa Mungu, tuna jukumu moja tu, kutimiza kazi zetu. Swali ni je, Mungu amekutwika jukumu gani katika ufalme wake? Mungu amekutwika jukumu lipi ambalo linasaidia kuendeleza ufalme wake? Je, unalitimiza? Je, ninalitimiza? Tunaona ya kwamba tuna kazi kubwa sana ya kutii. Kwa maana mfanyikazi yeyote yule kama anataka kazi itabidi aweze kutii. Kwa sababu kama hatatii itabidi tu afutwe kazi.
maana ana faida kwa mwajiri wake, lakini atakuwa wa kuleta hasara. Tunaona ya kwamba, mtazamaji wangu, neno la Mungu linatusia asubuhi ya leo. Neno la Mungu linatufundisha sana. Katika ufalme wa Mungu, tujue tuko pale ni kwa ajili ya kutumika. Hatuko pale ni kwa ajili ya kustarehe, ni kwa ajili ya kukaa tu bila kufanya kitu, lakini tuko pale ni kwa ajili ya kutumika. Pendwa ndani ya Yesu Kristo, kila mara unapotimiza kazi ya Mungu, angalia usijawe na kiburi, bali ujitahidi kuelewa ni privilege. Ni kitu ambacho tu Mungu amekupatia tu utumike katika ufalme wake. Hivyo Biblia inatuambia ya kwamba, mtazamaji wangu, ni vizuri tutumike. Sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kuyafanya. Mimi ni mtumwa, wewe ni mtumwa. Na tunaambiwa huyu mtumwa ni asiye na faida, yaani kumaanisha ya kwamba ni mtu ni unatumika tu, Mungu ndiye anajua chenye atakufanya. Kwa hivyo kubali kutumika katika kazi ya Mungu, kuwa mtiifu, hata kuwa mjeuri katika ufalme wa Mungu. Hilo jambo alimfurahishe Mungu. Tumika kwa maana wewe ni chombo, wewe ni mfanyikazi, wewe ni mtu wa kutumika tu. Kubali kutumika na kuomba uendelee kutumika katika kazi ya Mungu. Endelea kutumika katika ufalme wa Mungu, naye Mungu atakuinua kiasi ya kwamba utazidi kufurahia. Maana vile mfanyikazi anavyoendelea kufanya kazi pale nyumbani, kama unafurahia kazi ambayo anaifanya, na wakati mwingi ni ule ambao hata unampea zawadi nyingi, hata unamuongezea mshahara bila yeye kukuambia, kwa maana unafurahishwa na kazi yake. Vivyo ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Vile tunavyozidi kujitolea na kujipeana, hivyo Mungu pia anafurahia kazi zetu, na anaposifurahia, kama vile Nehemia aliposema, furaha ya Mungu ni nguvu zetu. Anapofurahia zile kazi zetu, hivyo anaendelea kutuinua, anaendelea kutubariki zaidi. Barikiwa sana mtazamaji wangu, na uzidi kuwa mtenda kazi, ukijua ya kwamba uko na wajibu kama mfanyikazi. Na wajibu ule ni kuwa mtiifu, na wajibu ule ni kutimiza kazi ambazo unatarajiwa kuzitenda. Nini uliacha kufanya katika kazi ya Mungu? Nini ambacho kilikufanya urudi nyuma katika kazi ya Mungu? Ni maombi yangu Mungu atakuamkua, atakusaidia, atanena nawe. Nawe pia ujionji na ujitolee ni kwa ajili ya kutenda ile kazi kama mtu ambaye ako na wajibu. Mungu akubariki zaidi mtazamaji wangu, tembee na wewe, akutie nguvu, akuinue katika maisha yako ya kila siku, ili uzidi kuwa mfanyikazi, mtendakazi ambaye anajua wajibu wake. Asante, tuombe. Asante Mungu wetu, ni kwa ajili ya neno lako ambalo linaendelea kunena nasi. Tunakuomba Mungu wetu tusaidie, tukajue wajibu wetu kama watendakazi katika ufalme wako. Tukajue ya kwamba tuko na wajibu wa kuwa watiifu, na pia tuko na wajibu wa kutekeleza majukumu ambayo Mungu umetutwika. Tunakuomba utusaidie, mbariki mtazamaji wangu, msaidie hata katika shughuli zake za kazi zake na hata katika kazi yako. Muonekanie na mtendee mema, kwa maana wewe ni Mungu ambaye unalipa kwa njia ambazo ni za kipekee. Tusaidie Mungu, na neema yako itutoshe. Siku yote tembea nasi, andamana nasi, na tunyoshe mkono wako wa baraka. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Wajibu wa mfanyikazi. Ninajua na kuelewa ya kwamba kulingana na vile ambavyo tumeweza na kufundishwa, umeweza na kujua wajibu wako ni upi. Utaweza na kufanyaje, utaweza na kuwa namna gani ili ukaweze kuwajibika katika ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu anakuhitaji ili ukaweze na kuitenda, ukaweze na kuifanya. Na kwa sababu tumeweza na kujua Ni wajibu wa aina gani ambao tunaweza yani na tunafaa na kukaa ama kutenda? Utaweza na kukaa katika laini yako. Utaweza na kuwa mtendaji kazi ambaye anaweza na kuaminika, mtendaji ambaye Mungu mwenyewe hata akimwangalia anafurahishwa na ile kazi, anafurahishwa naye. Hivyo basi akifurahishwa nawe, akifurahishwa nami, hata baraka zake tutaweza na kuziona. Pastor, barikiwa sana ni kwa sababu ya hilo fundisho. Nawe mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena. Shalom.